Mradi mmoja wa barabara kati ya miwili iliyozinduliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda mwishoni mwa mwaka juzi wenye urefu wa kilomita 36 umekamilika kwa asilimia 85 na mwingine wenye urefu wa kilomita 60 bado upo nusu kufuatia baadhi ya wakazi kukwamisha kutokana na kubomoa nyumba zao kwa madai ya kupewa fidia kidogo. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Ufosaro anaripoti.
Akizungumza na ITV katika kijiji cha Mnanila wilaya ya Kasulu mkoani hapa, mmoja wa watu wanaokwamisha mradi huo Bwana Gerard Kahena amesema hawezi kuvunja nyumba yake kutokana na kiasi kidogo cha fedha za fidia alizopewa ambazo ni shilingi milioni 8 tu na hazilingani na thamani ya nyumba yake.
Kiwango nilicholipwa ni kidogo sana, yani pamoja na mwenzangu ambaye tuko share tumelipwa kama milioni 13 na point, ambacho haifai kabisa yani kwenye hali halisi. Sasa sisi kwa sababu tulikuwa tuna hamu sana na ujenzi wa barabara, tukatoa tu kiwango kidogo ambacho kwa kweli hakikuwa thamani halisi.
Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wakazi wa vijiji vinavyopitiwa na mradi huo wakiwemo wafanyabiashara ambao ndio watumiaji wakuu wa barabara hiyo wameiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya watu hao, kwani kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo itaondolea kero kubwa wanaoipata hivi sasa.
Mimi labda kwa ushauri wangu ambao ningetoa, wangebomoa kwanza nyumba. Wakishabomoa zile nyumba, labda ni kuandika barua, na kushaandika barua labda TANROADS wafikishiwe zile barua. Unaona malalamishi yetu. Unaona? Na wakishafikishia malalamishi yetu, labda wajaribu kuja kutia tathmini upya. Unaona? Tuweke tathmini upya, wakishaweka tathmini mpya wapitie kwanza yale malipo ambayo walifanya.
Masuala ya malipo ya nyumba kwa watu waliolipwa nyumba wanakataa kubomoa, huku wakijua kwamba barabara ni maendeleo katika nchi yetu na kwamba kila mmoja anahitaji maendeleo haya. Kwa hiyo wananchi wa Kigoma tunaomba tu kwamba kwa wale waliolipwa waweze kupisha barabara.
Yaani jambo ambalo linatukwaza, kuna watu ambao wameshalipwa hawataki kuondoka katika maeneo yale. Kwa hiyo serikali ifanye mkondo wake, na wale kuna wengine tena hawajalipwa wapewe haki zao.
Akizungumzia swala hilo, meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma Bwana Harun Semkuku amesema kiasi cha fidia walichopewa ni sahihi kwa mujibu wa tathmini iliyofanyika, hivyo mkandarasi atakapofika eneo hilo nyumba hizo zitabomolewa na kwamba barabara hizo zitagharimu zaidi ya shilingi bilioni 85 hadi kukamilika.
Katika kulipa kumetokea kwamba kuna watu wengine ambao hawakuridhika na fidia, na mojawapo ni katika kijiji cha Mnanila ambao kuna nyumba kama mbili ambazo hazijaondoka barabarani. Kwa ujumla ni kwamba wafidiwa hawa walipokea fidia yao kama ilivyofanyiwa tathmini, na kinachofuata sasa ni kwamba ni lazima waondoke katika eneo la kazi.
Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na sekta binafsi zimeanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote YICAF wenye lengo la kufikisha mawasiliano katika vijiji na miji ambayo haina mvuto wa kibiashara kwa makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano ili kuchochea maendeleo kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Peter Msola amesema kupitia mfuko huo watoa huduma watalazimika kutoa ruzuku ya asilimia 0.3 ya pato ghafi kwa mwaka kwa ajili ya ujenzi wa minara.
Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia imeboresha mtandao wa huduma za simu za mezani na za kiganjani hadi ngazi za vijijini. Hadi kufikia mwezi Mei 2010, kampuni 14 zimepewa leseni za kutoa huduma za mawasiliano ya simu.
Serikali imesema bado haijafanikiwa katika zoezi la kupunguza ajali za barabarani ambazo kwa asilimia kubwa zinachangiwa na makosa ya kibinadamu ikiwemo uzembe wa madereva na kutofuata sheria za usalama barabarani. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akijibu maswali ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu baada ya kuwasilisha mpango na bajeti ya Wizara ya Miundombinu kwa mwaka 2010-2011, Waziri wa Miundombinu Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa Amesema jitihada zinahitajika kwa wadau wote katika kufanya maboresho yatakayosaidia kuokoa maisha ya Watanzania.
Sio asilimia kubwa ya kisababisho cha ajali, bado tuna kazi kubwa sana katika hili ambalo ni zaidi ya asilimia 70 ya nani ajali zote. Kwa hivyo kama tungeweza kuondosha haya matatizo ya makosa ya kibinadamu au imesababishwa na makosa ya kibinadamu, maana yake ni asilimia kubwa ya ajali tutakuwa tumezidhibiti.
Akijibu swali kuhusu baadhi ya wamiliki kuongeza chassis za magari ya abiria, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Bwana Israel Sekilasa ametaka jeshi la polisi kwa kushirikiana na shirika la viwango Tanzania TBS kuishauri SUMATRA kuhusu viwango vya leseni kutokana na shirika hilo kutokuwa na mamlaka ya kisheria kukagua chassis za magari.
Ikatoa maelekezo kwamba kutumia chesi za malori kwa ajili ya kusafirisha abiria ni hatari na kiusalama haifai. Kwa hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na TBS na kwa sababu ndio wanajua ubora wa usalama. Technically licensing authority hana utaalamu wa kujua hilo.
Kamati hiyo imesisitiza kuwa ongezeko la ajali linachangiwa na matairi ya magari kutoka nje kutokuwa na viwango vya kuhimili mazingira ya nchi za joto na kuishauri kiwanda cha General Tyre Arusha kifufuliwe kuepusha matumizi ya matairi feki. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Kampuni ya bia TBL imewekeza vifaa vya kisasa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kutunza mazingira katika kiwanda chake cha bia cha Ilala jijini Dar es Salaam, vinavyotumika kusafisha maji kuanzia hatua ya awali ya utengenezaji wa bia zake. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Robinson Gosche Guch amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akiwaongoza baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo katika kusafisha maeneo yanayozunguka kiwanda hicho, ikiwa ni katika maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ambayo kilele chake ni Juni 5 mwaka huu.
Stanley, as you know, today is the World Environment Day. So we're just trying to do a little bit, kidogo, eh? Kidogo, a little bit of help for our communities around our brewery and Dar es Salaam, where we can help clean up the environment. And some of our staff have come to help us. Because what's important for us at TBL is that our communities and our stakeholders must be better off because we're here. So we're just trying to help a little bit. But it's a mammoth task, and obviously over time what we've got to do is encourage everybody to participate.
Bila wasiwasi. Nafikiri okay, labda sio salama kwa kunywa tu, lakini hayana madhuru kwa mazingira, ni masafi, yanatumika kwa kunyeshea, kwa kukuza mazao na vitu kama hivyo, lakini sio hayana kemikali ambazo yakadhuru mazingira na watu.
Hati ya makubaliano kuhusu kero za muungano zilizopatiwa ufumbuzi imesainiwa leo katika kikao cha kamati ya pamoja ya serikali ya muungano wa Tanzania SMT na serikali ya mapinduzi Zanzibar SMZ kuhusu masuala ya muungano kilichofanyika katika hoteli ya Bwawani mjini Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Hati ya makubaliano kuhusu hoja ya utekelezaji wa sheria ya haki za binadamu Zanzibar ilisainiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu wa Bunge Philip Marmo na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar, Katiba na Utawala Bora Ramadhani Abdalla Shaban. Aidha, hati ya makubaliano kuhusu hoja ya utekelezaji wa Merchant Shipping Act imesainiwa na Waziri wa Nishati na Madini William Ngeleja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Kiongozi, Mawasiliano na Uchukuzi Mashano Athmani Saidi. Waziri Marmo alitia saini hati ya makubaliano kwa niaba ya Waziri wa Sheria na Katiba Mathias Chikawe, wakati Waziri Ngeleja akimwakilisha Waziri wa Miundombinu Dr. Shukuru Kawambwa. Utiaji saini wa kero hizo za muungano zilizopatiwa ufumbuzi ulishuhudiwa na Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hicho. Viongozi wengine walioshuhudia utiaji saini huo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Mizengo Pinda, Waziri Kiongozi wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha na Naibu Waziri Kiongozi Ali Juma Shamhuna. Kwa mujibu wa hati ya makubaliano, utekelezaji wa masuala hayo umekamilika na si kero tena katika utekelezaji wa shughuli za muungano, na hivyo yanapaswa kuondolewa katika orodha ya agenda za vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ.